Naam. Moja kati ya waandishi mahiri katika nchi ya Marekani, Joyce Meyer, aliwahi kusema, "The eagle has no fear of adversity. We need to be like the eagle and have a fearless spirit of a conqueror." Tai haogopi shida. Tunahitaji kuwa kama tai na kuwa na roho isiyo na woga, bali ushindi. Eagle ama tai ni ndege aliye na upekee katika kundi la ndege wote na amejitwalia umaarufu kutokana na upekee alionao. Tai ni mfalme katika jamii ya ndege wote. Tai hupaa juu sana kuliko shomoro na kunguru. Tai ni ndege pekee anayepaa umbali mrefu kuliko ndege mwingine yoyote yule. Lakini cha ajabu zaidi, tai haruki na ndege wengine, huruka na tai wenzake peke yake. Tai ana uwezo wa kuona mbali sana hadi kufikia kilomita 5 akiwa juu angani. Hutumia uwezo huo kuangalia windo lake lililo chini kwa umbali wa kilomita 5, na akishaliona vyema huanza kulifuata kwa kasi ya ajabu. Haijalishi njiani atakumbana na vipingamizi gani, lakini hana kanuni ya kubadili uelekeo mpaka atakapokamata windo lake. Tai hali mizoga. Tai anakula kile tu alichokamata yeye. Wakati wote hupenda kutumia mawindo yake kama chakula, na hili limemwongezea ubunifu na ustadi katika uwindaji, kwa sababu anafahamu njia pekee ya yeye kupata mlo ni kwenda kuwinda. Anapenda mvua kubwa na yenye upepo. Mawingu yanapokusanyika na upepo mkali wa mvua, tai hufurahi zaidi. Hutumia upepo wa mvua kupaa juu sana angani na hutumia nguvu nyingi. Akifika juu hutandaza mabawa yake na kuelea kwa muda mrefu. Jambo lingine, ndege huyu wa ajabu zaidi hupimwa na tai jike pindi tu anapomfuata kuanzisha uzao mpya. Tai jike hushuka chini kwa kasi huku tai dume akimfuata. Anapofika chini hunyakua kijiti na kupanda nacho juu sana, kisha hukiachia kijiti kile. Kazi ya tai dume huwa ni kukikamata kabla kijiti kufika chini. Akisha kikamata humrudishia tai jike. Zoezi hilo huendelea mpaka tai jike atakapojiridhisha. Tai ana tabia ya kujifunza kila wakati, ni tamaduni yake katika maisha yake yote anayoishi. Huwa mdadisi kwa jambo lolote jipya linalojitokeza katika mazingira yake. Tai ana uthubutu. Wazungu wanasema eagle always take a risk. Tai ana uwezo wa kuishi hadi miaka 70. Kucha na manyoya yake huwa dhaifu, hivyo kukabiliwa na hatua ya kufanya maamuzi magumu ya kujigongesha kwenye miamba ili kuchomoa makucha yake na manyoya, kisha hujificha kwenye pango, hubaki humo mpaka manyoya yatakapoota tena. Baada ya kuota hubadilika na kuwa kama tai kijana. Hulazimika kuchagua kujitoa manyoya, lakini anapofanya hivi huwa hawazi juu ya maadui wala maumivu, ila anachojua ni kuheshimu maamuzi yake. Tunajifunza nini kuhusiana na maisha ya tai? Jambo la kwanza ni kukaa mbali na shomoro na kunguru, watu ambao ni kikwazo kwako wewe. Ndi maana unamwona tai hajichanganyi na watu wengine wasiomletea manufaa, bali anatembea na tai wenzake. Uwezo wa tai kuona mbali unafananishwa na maono, yani vision. Lazima uwe na maono ili maisha yako yaweze kunawiri, na usiwe na kanuni ya kubadili maono yako. Maintain your vision, maintain your direction. Tai hali mizoga, bali anakula kile kitu tu anachokikamata. Jifunze kusimama peke yako, usiishi maisha ya kutegemea yule, wale ama wao. Tengeneza nidhamu ya kutafuta kile kitu sahihi kwa maisha yako. Uwezo wa kufanikiwa ama kutokufanikiwa umo mikononi mwako. Amua leo kufanikiwa na kuifukuzia ndoto yako. Simama na Mungu kwa sababu amekuumba kwa hali ya kipekee. Lakini tai jike huwa haingii kwenye mahusiano kabla ya kumpima tai dume, uwezo wa kukabiliana na majanga, lakini pia kuilea familia yake. Tai anapofikisha umri wa miaka 40 na kuhisi kuwa amezeeka, huweza kupitia maumivu makali kwa kujitoa kucha na kutoa mabawa yake. Kuna hatua muhimu kwenye maisha, lazima uchukue hatua ya uthubutu ili uweze kufanikiwa. Amua kuthubutu hata kama uwezekano upo kwa 1%. Unajua, wasiojua maumivu yako hawawezi kuelewa maamuzi yako. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. See you next time.